Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Katika ibada ya Jumapili ya tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga alipata mafunuo ya kuliombea taifa la Kenya na Wakenya kwa ujumla dhidi ya machafuko ya kisiasa yaliyodumu kwa siku kadhaa hivi sasa.
Sema, e Bwana Yesu, tunaombea taifa la Kenya kwa jina la Yesu Kristo.
Say, Lord Jesus, we pray for Kenya. In the name of Jesus,
Fungua e Bwana, watoe kwenye dhiki ya njaa, dhiki ya vita na vifo.
open it. Bring them from the famine, tribulation of death.
Baba, tunatubu kwa ajili ya damu zinazomwagika huko Kenya.
We repent for blood that is being shed in Kenya.
Kwa jina la Yesu tunaleta ufumbuzi.
In the name of Jesus, we bring solution.
Mfalme atoe tamko.
Let the king bring a declaration.
Tunaweka nguvu kwenye kinywa cha mfalme, kwenye ulimi wake, utoe tamko juu ya hali ya Kenya.
We strengthen the mouth of the president on his tongue to bring out declaration concerning Kenya.
Kwa jina la Yesu tunafungua Kenya, uchumi wa Kenya, biashara ya Kenya, chakula cha Kenya, hali ya utulivu ya Kenya.
In the name of Jesus, we deliver Kenya, economy in Kenya, business in Kenya, the food in Kenya, calmness in Kenya.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, there will be calmness in Kenya in Jesus' name.
Yesu. Kenya itulie kwa jina la Yesu. Tunaiombea bendera ya Kenya.
Like assistant, I pray for the flag of Kenya.
Ninaitamkia bendera ya Kenya isimwage damu tena kwa jina la Yesu.
I declare for the flag of Kenya not to pour blood again, in Jesus' name.
Kama ilimwaga damu wakati wa uhuru, kama ambavyo rangi nyekundu kwenye bendera yao inawakilisha damu, damu ikome na badala yake itawale damu ya Yesu Kristo kwenye bendera ya Kenya.
To shed blood at the time of freedom. As red represents blood. Let the blood cease and instead let the blood of Jesus reign in the flag of Kenya.
Baada ya maombi haya maalumu kwa taifa la Kenya, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga alitoa unabii juu ya kile kitakachotokea kuanzia wiki ya Jumatatu ya tarehe 24 ya mwezi wa 7 mwaka 2023.
Natamka kama nabii.
I declare as a prophet.
Natamka kama nabii.
I declare as a prophet.
Leo tarehe 23, siku 7 kuanzia leo, tarehe 1 mwezi wa 8, Kenya iwe na muonekano mpya kwa jina la Yesu.
Today is 23rd. 7 days beginning today. 1st of August. Let there be a new beginning for Kenya.
Kenya iwe na muonekano mpya kwa jina la Yesu.
Let there be a new beginning for Kenya.
Kenya iwe na sauti mpya kwa jina la Yesu.
Let Kenya have a new voice.
Kenya iwe na utulivu mpya kwa jina la Yesu.
Let there be calmness in Kenya.
Ninatamka tarehe 1 mwezi wa 8, Jumanne ya wiki ijayo.
I declare 1st of August, Tuesday next week.
Hii wiki yote itakuwa ni operation ya Mungu kufanya kitu.
The whole week it will be operation of God doing something.
Mpaka tarehe 1, leo ni tarehe 23.
Today is 23rd.
Tuna siku 7, siku ya 8 lazima Kenya ifunguke kwa jina la Yesu.
We have 7 days. The 8th day. It's must for Kenya to have a new beginning, in Jesus' name.
Chakula kitashuka.
The food will be at good rate.
Hizo kodi zitatamkwa kushushwa na kuondolewa.
The rents will be at good rates.
Nasema hivi, kila tozo zinazowaumiza wa Kenya, ninatamka mfalme wa Kenya anaenda kutangaza kuondolewa kwa tozo zisizo na maana kwa jina la Yesu.
Every tax that is making them suffer, I declare. The king in Kenya is going to announce an important tax to be removed.
Chochote kinachosababisha vita Kenya, chochote kinachosababisha vita Kenya, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, kwa Wakenya walioko Kenya na kwa Wakenya walioko ulimwenguni kote, ninatamka ardhi ya Kenya isikie sauti ya Mungu,
Whatever is causing war in Kenya, whatever is causing war in Kenya, I declare the name of Jesus Christ to Kenyans in Kenya and Kenyans all over the world. I declare the land of Kenya, hear the voice of the Lord.
isikie sauti ya Mungu, isikie sauti ya Mungu, ifungue kinywa kumeza adui wa vita ya Kenya.
To hear the voice of the Lord. To hear the voice of the Lord. To open the mouth to swallow the enemy of Kenya.
Mbingu, natikisa mbingu za Kenya, zimwage baraka kwenye nchi ya Kenya, zimwage baraka kwenye nchi ya Kenya.
Heavens. I shake the heavens in Kenya. To pour blessings the land of Kenya. To pour blessings the land of Kenya.
Mbingu zimwage baraka kwa ajili ya nchi ya Kenya.
Heavens. To pour blessing for the sake of Kenya.
Neno hili litakuwa ni neno la kutisha.
This word will be amazing one because it won't be delayed.
maana neno hili halitakawilishwa kamwe. Kenya ifunguke, uchumi wa Kenya ufunguke, amani ya Kenya ifunguke, uhai wa watu wa Kenya ufunguke, chakula cha watu wa Kenya kifunguke, milango ya kazi ifunguke, familia za Wakenya zifunguke, upenyo wa biashara ufunguke.
Let Kenya open up. Let economy settle. Let peace settle. The life of people to be safe. The food to open up. The doors of jobs to open. The families to open up. Bread for business to open up.
Yes. Ishara ya wingu la utukufu kesho panapo majira ya jioni litaenda kuikalia nchi ya Kenya.
Signs of cloud, of glory. Tomorrow, in the evening, will settle in the land of Kenya.
Na kesho panapo majira ya asubuhi Kenya itatulia.
Tomorrow in the morning, there will be peace in Kenya.
Narudia tena, na kesho panapo majira ya asubuhi Kenya itatulia kwa jina la Yesu.
I declare tomorrow, the morning season, there will be calmness in Kenya in Jesus' name.
Kenya itatulia kwa jina la Yesu.
There will be
Kama Bwana aishivyo na neno ndivyo alivyo, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 ya kwamba tumwamini Mungu ndipo tutakapothibitika na tuwaamini manabii wake ndipo tutakapofanikiwa. Neno la kinabii juu ya Kenya kama alivyotamka mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga hatimaye limethibitika kupitia kauli maalum iliyotolewa siku ya Jumatatu na upande wa chama cha upinzani nchini Kenya ambacho kimekuwa kikipambana dhidi ya serikali kwa muda wote huu.
Tunaanza taarifa zetu jioni hii kwa habari zinazotufikia hivi punde. Muungano wa upinzani nchini Kenya, Azimio, umeahirisha maandamano yaliyokuwa yamepangwa wiki hii kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Katika taarifa yake, upinzani unaoongozwa na kinara Raila Odinga umesema badala yake wanawataka Wakenya kukusanyika katika maeneo mbalimbali ili kuwakumbuka Wakenya wenzao waliouawa kwenye maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea tangu mwezi Machi.
Na ikumbukwe mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga alisema mwanzo wa mwezi wa 8 utakuwa ni mwanzo mpya kwa wananchi wa nchi ya Kenya. Hii ni ishara ya kile ambacho mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga alisema na kinakwenda kutokea. Ikumbukwe neno la Mungu katika kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6 linasema, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Haleluya, ashukuriwe Mungu aliangaliaye neno lake daima apate kulitimiza. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.